Wakati ambao sakata la Mbosso, Diamond pamoja na Baba Levo likiendelea kuchukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kwamba ngoma ya Power amehusika Diamond kuweza kuiandika kwa asilimia kadhaa. Ikumbukwe pia Baba Levo alishawahi kufunguka kwamba kuna ngoma katika ngoma ya Power Diamond amehusika kwa asilimia kama 50, then Mbosso alikana akasema hapana, kama atahusika basi au atasema kuna siku amehusika kuandika ngoma ya Power, basi naye ataweza kutoka front na kuweza kuzungumza sakata hilo. Sasa videos mbalimbali zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Diamond akiweka melody fulani kwenye ngoma ya Power ambayo ni moja ya ngoma kali kinomanoma ambayo ipo kwenye EP inaitwa Room Number 3 kwa Mbosso Khan. Sasa baada ya video hiyo watu wakarejea nyuma kidogo na kuweza kukumbuka baadhi ya maneno ambayo alishawahi kuyazungumza star Bongo Flava kutoka Tanzania Diamondplatnumz, ambaye alisema kwamba mimi nimeandika nyimbo za wasanii wengi sana, wasiposema ni wao, ila mimi kila mziki nafanya, hamna kitu siwezi. Ni Diamond alizungumza hivyo kwa moja ya place ambayo alishawahi kuifanya, akisema kwamba yeye ameshafanya aina nyingi sana za, anafanya aina nyingi sana za muziki, lakini pia ameshawaandikia baadhi ya mastaa wengi kinoma kwenye ngoma zao, lakini hajawahi kuzungumza, na kama ipo siku kama hawatataka kuzungumza basi ni wao, lakini yeye ashafanya wajibu wake, au sio bane? Lakini pia video hiyo ambayo imeonekana juzi kwenye mitandao ikimuonesha Diamond akimsaidia Mbosso kuandika ngoma imeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, inaweza kuweza kuchukua taswira mpya kinoma kupitia page mbalimbali. Sasa watu wakasema pengine kuna namna fulani hivi Diamond anamtumia Belevo Baba kuweza kuzungumza mambo yake au kuweka attention kwenye jamii kuhusu jambo lolote ambalo linatarajiwa kuweza kuhappen on next one. Sasa jana amekana kwamba hajamtuma mtu yoyote kuweza kuzungumza kitu chochote kuhusiana na maisha yake. Sasa hili linakaaje na hili liko vipi? Of course kwenye IG ya Diamondplatnumz imeweza kuzungumza mambo mengi sana. Moja ya jambo ni kukana kwamba hajaandika ngoma. Of course hana msemaji kwenye maisha yake, na kila kitu ambacho anakizungumza basi atakuja kukizungumza yeye na kuhusiana na life lake in general. Mimi naitwa Chris Ramsonwat, keep enjoying.
Oh no no, PC on this one again. Najua sauti yangu naisikia, ila sura yangu ndo haionekani, ila ningependa ungenisikia, maana na huzuni sana moyoni. Najua sauti yangu naisikia, ila sura yangu ndo haionekani, ila ningependa ungenisikia, maana na huzuni sana moyoni. Naongea kama ghosti, ghosti, naongea kama ghosti, ghosti, naongea kama ghosti, ghosti, naongea kama ghosti, ghosti. Najua na wakela, ila inabidi tu niseme, kina dada na masela, niacheni tu niseme, hii tabia siyo fair, inabidi tuikeme, peponi siyo jela, si wote tueleke. Tazama kina dada, chozi linatiririka, kati nipo hai nina shida mlinipita.
Kutaka kunisaidia. Ah. Tazama kina kaka Tama wameshika, eti nao pia wanahuzunika, wakati kitani walinisusia. Ah. Tazama kwenye mitandao ya kijamii isiyo Twitter.